Yanga Sports Club yakamilisha mpango wa kuiua Zesco kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Viongozi nasema kwamba tumekamilisha maandalizi yote katika utawala kwa maana ya 100%.
Azam FC yapanga kuendeleza rekodi ya ushindi katika dimba la Azam Complex. Kipigo cha Fasil Kenema kuhamia kwa Triangle ya Zimbabwe.
Maandalizi yote yako vizuri na wachezaji wako kambini.
Ni siku nyingine tena, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha michezo nchini Tanzania, Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Septemba 11, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ally. Michezo ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho inaendelea mwishoni mwa juma hili. Wawakilishi pekee wa Tanzania, Yanga na Azam FC, watashuka dimbani kupeperusha bendera ya taifa. Yanga siku ya Jumamosi watakuwa wenyeji wa Zesco ya Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wakati Azam FC Jumapili watakuwa wenyeji wa Triangle ya Zimbabwe kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwana michezo wetu Timzo Kalugira amezungumza na viongozi wa timu zote mbili kufahamu mipango yao kuelekea michezo hiyo.
Ndiyo, michuano ya Kafu inaendelea tena wiki hii ambapo kwa hapa Tanzania tunazo timu mbili zinazoshiriki michuano hii ya Kafu kwa maana ya Young Africans ambao wao wanashiriki ligi ya mabingwa, lakini kwa upande wa timu ya Azam FC wao wakishiriki kombe la shirikisho. Young Africans wao ambao wanacheza ligi ya mabingwa wataikaribisha timu ya Zesco kutoka pale nchini Zambia, ambayo timu hiyo ikinolewa na George Lwandamina ambaye aliwahi kuwa mwajiri wa Dar es Salaam Young Africans hapo zamani, na mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi katika dimba hili la Taifa. Hakika Yanga wamekuwa pale jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya kujinoa kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu. Hapa ni naye makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela. Kiutawala mambo yamefika asilimia ngapi?
Naweza nikasema kwamba kama unafahamu siku zimekwisha, na sisi kama viongozi nasema kwamba tumekamilisha maandalizi yote katika utawala kwa maana ya 100%, kwamba yale ambayo yatakiwa kuyafanya tumeyafanya. Kwa mfano tukianzia na kwenye klabu yetu ni kwamba tumehakikisha kwamba timu inakwenda kambini kwa wakati mwafaka, na timu imekwenda kupiga kambi Mwanza na imemaliza salama kambi na inarudi leo hii majira saa 6 usiku. Hali kadhalika logistics za uwanja kwa maana ya kwanza kupokea wageni. Kwa hiyo tumekuwa na kikao hali kadhalika siku ya leo pamoja na wadau wa uwanja kwa maana ya polisi, SUMA JKT, wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa usafi wa uwanja na serikali kwa ujumla wake. Tuko katika maandalizi. Maandalizi kuhakikisha kwamba Yanga inafanikiwa katika mechi hii kubwa, na pia kuhakikisha kwamba watazamaji pamoja na washabiki na wapenzi wanapata nafasi nzuri ya kuweza kuingia na kuweza kuangalia burudani. Kwanza nikasema kwamba swala la logistics nzima za kiutawala kwa upande wa klabu, hali kadhalika na kuangalia watazamaji na mashabiki na pia na viongozi ambao wanakuja kwa maana ya makamisa na waamuzi na pia na wageni wetu wa Zesco, ni kwamba yamekamilika kwa 100%.
Hayo ni kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tukapata pia fursa ya kuzungumza na CEO wa timu ya Azam FC. Wao kiutawala wamejiandaaje mpaka hivi sasa?
Sisi kama Azam FC, uongozi wote kwa ujumla, kila kitu kiko vizuri kwa wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo huo wetu wa Jumapili. Maandalizi yote yako vizuri na wachezaji wako kambini kutoka Jumapili, waliingia kambini baada ya kumaliza tu timu ya taifa. Wale wengine ambao walikuwa na jukumu la timu ya taifa Jumatatu waliripoti. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea vizuri, lakini kiujumla mahitaji ya wachezaji wote yamekamilika, yako vizuri. Ni wao tu wanaosubiriwa Jumapili kutekeleza lile ambalo linawahusu wao, lakini kiujumla kila kitu kimekamilika.
Wewe Mtanzania, wewe mpenda soka ambaye uko hapa nchini, Jumamosi nenda kaujaze uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wanamuondoa Zesco. Lakini baada ya ibada siku ya Jumapili, jisogeze katika uwanja wa Azam Complex ulioko pale mitaa ya Chamazi kuhakikisha kwamba nao wanawatoa Triangle ya kule Zimbabwe. Kutoka Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante Sports Lady Timzo Kalugira, nikwambie tu tukutane Taifa, tukutane Chamazi. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwemo ambao ni mashabiki kindakindaki wa vilabu vya Simba na Yanga, kwa kauli moja wanaiombea Yanga ifanye vizuri kwenye mchezo wake wa Jumamosi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco.
Tunaamini ushindi upo, hata tusipowafunga hapa Tanzania, Zesco hawezi kutufunga sisi. Kwa hiyo kama wataweza kufanikiwa sana watapata sare, lakini sisi tuna uwezo wa kuwafunga Zesco ndani ya Tanzania, lakini tuna uwezo wa kuwafunga Zesco nje ya Tanzania. Hata kwao tunaweza tukawafunga, kwa sababu timu yetu imekamilika kuanzia goalkeeper, sio tu goalkeeper mmoja, magolikipa wote watatu wa Dar es Salaam Young Africans ni wazuri. Ukija kwa mabeki tumesajili vizuri. Ukienda pale katikati tuna viungo wazuri. Hata wafungaji ni swala la muda, lakini naamini tunaenda kuwafunga Zesco.
Na umuhimu sana wa kumaliza gemu katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo nitoe rai mimi kama mwanamichezo, lakini ambaye kama ni shabiki na mpenzi wa Simba, lakini ambaye ninaitakia mema timu ya Yanga, wajihakikishie ushindi wa kutosha wa tofauti ya magoli mengi katika uwanja wa Taifa mwisho wa wiki hii, ili kusudi wanapokwenda kule Zambia kazi inakuwa nyepesi.
Naiombea na nawatakia kila la heri wachezaji wetu wa Yanga. Ni vijana wanaojituma sana, vijana ambao wanafanya kazi kubwa bila mbwembwe nyingi, bila makelele mengi, bila masifa mengi, na wao wanajua wanatokana na wananchi, hawatokani na mtu mmoja. Imani yetu ni kwamba Zesco na yeye atakutana na sisi uso kwa uso na tutatoa dawa yake kama inavyotakiwa. Niwaombe sana wasivunjike moyo. Yanga hii ni timu ambayo ina rekodi kubwa kuliko timu yote hapa nchini, na ushindi kwetu ni lazima siku hiyo.
Mimi nawatabiria kila laheri wana Yanga, sababu ni timu ya Tanzania inatuwakilisha. Kwa hiyo itakapofanya vizuri maana yake inawakilisha taifa letu. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Pangani na masharifu wa Pangani na wazee, tunawatakia heri Yanga African Sports waweze kufanya mazuri.
Inapokuja mchezo ambao unahusu Tanzania na nchi nyingine yoyote ile, hapo ni swala la utaifa. Ni kwamba tunawatakia kila laheri Yanga waweze kushinda.
Klabu ya Azam FC imempongeza Brigedia Jenerali Charles Mbuge kwa kuteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kuwa mkuu wa JKT, akichukua nafasi ya Meja Jenerali Martin Busungu ambaye amekuwa mkuu wa jeshi la akiba.
Ni mmoja ya wapiganaji ambao walipigana kwa hali na mali kuanzisha umoja wa vilabu Tanzania, ilikuwa maarufu kama UTAFOC. Tanzania kulikuwa hakuna umoja wa vilabu, kulikuwa vilabu vinacheza tu, lakini umoja wao hakuna. Lakini UTAFOC ikaenda ikatambuliwa na TFF, ikatambuliwa na CAF na ikatambuliwa na FIFA. Na UTAFOC ndio ambayo imeunda bodi ya ligi kwa wale ambao hawafahamu. Na ni mtu ambaye ameendeleza michezo mingi sana jeshini, kwa vijana ambao wako mafunzoni kwenye Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo sisi Azam tumeona tuchukue nafasi hii kwanza kumpongeza Rais kwa uteuzi huo aliomteua Charles Mbuge kwa upande wetu sisi wana michezo, lakini vile vile sisi tunajua kwamba jicho la rais limeona sehemu ambayo ni sahihi kumpa nafasi ile ambayo amempa kuhakikisha kwamba analihudumia taifa la Tanzania.
Klabu ya Simba imeendelea kujifua kujiandaa na mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kikosi chake kiko katika hali nzuri kuelekea mchezo huo.
Imebaki kabla ya kuendelea kwa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambapo katika raundi ya pili Simba inakwenda kuwakaribisha wakatamiwa wa Mtibwa Sugar, na yote ikiwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kutetea ubingwa na kuweza kupata tena tiketi nyingine ya kurudi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuondolewa katika hatua ya awali msimu huu. Kocha pamoja na wachezaji, unauzungumziaje mchezo huo?
We are now 200% focused on this game.
Tuna asilimia mia moja tumefocus kwa hii mechi.
We know that Mtibwa is a good team. You know, last year we faced problems against them, and we know, like every game, it will be a tough one.
Mtibwa Sugar ni timu nzuri. Msimu uliopita walitupa upinzani sana, na tunajua kila mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri.
So we prepare well. All my international came back with smiling face because all of them are happy.
Wachezaji wangu wote waliokuwa kwenye mechi ya kimataifa wamerejea. Nina furaha kuwaona tena.
So it's a very good thing.
Sina majeraha isipokuwa Boko na Da Silva, lakini wote waliobaki wako vizuri na wanafanya kazi nzuri.
I don't have injuries except Boko and Da Silva. So the group is well, working well, and I'm sure we will make a good performance.
Nina uhakika tutacheza mchezo mzuri.
Maandalizi yetu yako vizuri, ila tunaomba tu wanasimba wote Hiyo siku ya Ijumaa waweze kukusanyika kuja kutupa support. Mimi na imani Mungu akiweka neema yake tutaweza kufanya vizuri.
Mtibwa ni timu ngumu na aswasa unajua wakija kucheza na Simba au Yanga, yani wakija kucheza na timu kubwa, yani Mtibwa siku zote wapo strong. Kwa hiyo na sisi tunajiweka strong, twende tukaucheze mchezo vizuri tuweze kupata matokeo.
Mchezo wa mwisho wa msimu uliopita wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, timu hizi zilikwenda suluhu dakika 90. Nini kitatokea siku ya Ijumaa ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Na tukihama kwenye mpira wa miguu, hebu tugeukie masumbwi. Siku chache baada ya bondia Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe kutwaa ubingwa wa dunia wa ngumi bara la Asia WBO akimpiga raia wa China, bondia huyo amewaomba wadau kumwandalia pambano lingine ili kutetea ubingwa wake.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko safi, niko poa, na vivyo nashukuru kwa kuchukua mkanda wa WBO kule nchini China, na vivyo nashukuru Watanzania kwa dua zao ndefu. Namshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege kwa kuniteni vizuri, sina budi nasema asanteni. Na vile vile swala la mzigo mzigo wao umefika wote, haujapungua hata mia. Najua wenzangu nyinyi mnajua kabisa yani. Mimi kwenye mzigo ukileta utani inakuwa ni shida. Mzigo bwana hujapungua. Kinachofuata kutoa hii mikanda, mimi ni bondia na uwezo wangu mimi ni kupigana tu, ila jukumu lote nawachia makampuni hususan Azam, mjaribu kunichukua na mimi na kuniendelea tena fight nitetee huu mkanda, kwa sababu haina haja tena kupoteza tena huu mkanda, kwa sababu itafika sehemu watanihitaji nje, nitaenda kucheza nje, mwisho wa siku naweza nikapoteza. Make mchezo wa ngumi sana mpira kuna kushinda, kushindwa na draw. Kwa maana hiyo mimi napenda tu Azam vivyo mjitokeze kunichukua, kuniandalia mechi.
Abdallah Pazi huyo maarufu Dullah Mbabe. Kufahamu mengi ambayo ameyazungumza Abdallah Pazi, fuatilia Wednesday night baada ya mshike mshike viwanjani kwa maana ya saa 3:30 usiku huu. Mimi naitwa Ahmed Ally, twende break. Yes, tumerejea tena, huu ni mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Wanachama wa klabu ya Yanga mkoani Songwe wamekutana eneo la Mlowo wilayani Mbozi na kufanya uchaguzi, lengo likiwa ni kuwapata viongozi wa tawi la Yanga mkoa wa Songwe watakaoweza kuendesha vyema gurudumu la soka mkoani humo. Rose Magwe ana taarifa zaidi.
Tawi la Yanga mkoa wa Songwe lapata uongozi mpya baada ya uongozi wa awali kumaliza muda wake. Baada ya kufanyika uchaguzi huo na kura kupigwa, washindi wakatangazwa na msimamizi wa uchaguzi.
Yanga ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo najua dhamana niliyopewa, lakini pia najua nini napaswa kukitendea kwenye klabu yangu na tawi langu kwa ujumla ili liweze kwenda mbele.
Na imani kwa kupitia nafasi niliyopewa tunaweza kufanya hamasa mpaka ikafikia stage mkoa wa Songwe tukaweza kusajili mchezaji.
Hivi tunajiandaa kwenda Zambia, tunajiandaa kwenda Mbeya. Timu zote zitakapokuwa inakuja kucheza Mbeya, tuko tayari kwa umoja na mshikamano.
Uchaguzi huu ulikuwa ukihusisha kuanzia ngazi za juu kabisa ambayo ni mwenyekiti wa tawi la mkoa wa Songwe, lakini tulikuwa tuna uchaguzi kwa ajili ya katibu na katibu msaidizi, afisa habari na mwenezi wa klabu, lakini na viongozi wengine.
Wadau nao wakanena na kuonyesha matumaini kwa safu nzima iliyopita katika uchaguzi huo.
Tuna haja ya kupata matawi mengi, tuna haja ya kila mwanachama kupata kadi ya wanachama, lakini pia nadhani tutashirikiana na uongozi wa juu kuweza kutusaidia vile ambavyo vitakuwa haviko ndani ya uwezo wetu.
Na furaha sana kwa sababu tumepata afisa habari. Yaani huyu afisa habari tuliompata ni Jerry Muro mpya aliyezaliwa leo.
Rose Magwe, Azam Sports, Songwe.
Mwili wa shabiki wa Taifa Stars aliyefariki uwanjani siku ya mechi ya Tanzania na Burundi umezikwa leo katika makaburi ya Mongola Ndege, kata ya Ukonga, jijini Dar es Salaam. Marehemu Christopher Rupia alifariki akiwa uwanjani alipoenda kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Mtoto wa marehemu Mika Rupia anaeleza jinsi ya kifo cha baba yake kilivyotokea.
Siku hiyo alitoka tu mzee hapa akiwa salama kabisa, akiwa mzima na aliaga vizuri nyumbani kwamba anaenda kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi. Kwenye dakika 81 mpaka 87 pale kuna foul ilitokea kwa upande wa Tanzania kupiga kwenye lango la Burundi dakika zile pale za lala salama pale. Kwa hiyo ile foul alikuwa anapiga Mbwana Samatta. Kipindi anapiga Mbwana Samatta ile foul, kwa hiyo mzee alikuwa amejiandaa kushangilia goli. Kwa hiyo wakati inapigwa ile faulu ikapaa kidogo juu. Kwa hiyo akawa amesimama kama anataka kushangilia. Alivyosimama ile alivyokosa sasa Samatta kama akanani hivi akaanguka kwenye kiti. Kwa hiyo wale watu wa pembeni wakajua amezimia kawaida, wakaanza kupata huduma kwa sababu mtu wa kwanza kumpa huduma nasikia alikuwa mzungu, walikuwa wamekaa na wazungu pembeni. Kwa akawa anampush hivi kidogo ili aweze kuamka wakati wanatafuta first aid kidogo, kwa sababu walikuwa mbali na sehemu ile, walikuwa wamechelewa kidogo kuja. Kwa hiyo mpaka ile dakika walitumia kama dakika 8 hivi 7 kuja kumbeba. Mpaka kumbeba pale, taarifa zinasema kwamba alikuwa tayari ameshafariki. Lakini mimi sehemu nilikuwa nimekaa niliona mtu anabebwa kwa mbali sana, lakini nilimuona mtu anabebwa. Nikawa nimekaa na maafisa zangu mpaka nikawa nawaambia, unajua hapa mtu uwanjani unavyokuja hivi unaweza ukapoteza maisha kwa ajili ya pressure, mtu anaweza akakosa penalti au na nini. Kumbe nilikuwa sijajua kama ni mzee wangu ndo amepoteza.
Kinachotusikitisha zaidi ni kwamba ametangulia mbele za haki wakati anakuja uwanja wa Taifa kusapoti timu yetu ya taifa. Na kama ambavyo ndugu zetu waandishi wa habari mlifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakuja wanasapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo na yeye ni kati ya watu walioitikia huyo mwito. Kwa hiyo ni mmoja wa watu wazalendo ambao walikuwa na mapenzi makubwa ya timu ya taifa. Ni kwamba huu msiba moja kwa moja ni msiba wa TFF, kwa maana ya kwamba tumempoteza miongoni mwa mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahuzunisha, na sisi kama TFF unaweza ukaniona hapa nimeagizwa na rais wa TFF kuja kuungana na ndugu zetu hawa katika kipindi hiki kigumu cha mpendwa wetu alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni siku ambayo ni ya huzuni.
Zoni tuseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwenyekiti wa mpango wa maendeleo ya mchezo wa kriketi kwa vijana Tanzania, Hamis Abdallah, ameelezea mpango wao wa kuandaa timu za taifa za vijana ambazo zitashiriki mashindano ya kuwania kufuzu kushiriki michuano ya Afrika na dunia kwa mchezo wa cricket.
Kwa sasa hivi tumeweza kumaliza ligi ya vijana ambayo ligi hii imeshirikisha jumla ya timu 6, na ligi hii ni mahususi kwa ajili ya platform kwa ajili ya vijana kwenda timu ya taifa, na sasa hivi tuko katika mchujo ili kutengeneza timu ya taifa mpya. Na ukiangalia katika ligi hii ambayo imemalizika, tumeweza kupata vijana wengi kutoka katika mikoa yetu tofauti, na vijana wameonyesha mwamko mkubwa, na tuna imani kwamba kwa hawa vijana tuliowachagua sasa hivi tukichanganya na wale waliokuwa katika timu ya taifa zamani, tunaweza tukapata timu iliyokuwa nzuri kabisa. Baada ya hii ligi ya wavulana imemalizika, tumeshafanya mchujo na vijana hawa wataanza kuingia kambini, na vile vile wasichana tukimaliza nao tutafanya mchujo. Kwa hiyo hii ni maandalizi ya awali kwa ajili ya matayarisho ya michuano ya kufuzu ya mwakani kwa wavulana.
Michael Schumacher. Bana, sasa tuelekee kwenye burudani kijiweni. Unafahamu watu wanavaa kofia kuficha nini kichwani? Basi hebu kamtazame mchezaji huyu wa Alliance, Hamis Ishaka. Yeye amevaa kofia, ndani yake kuna nini?
Naona hivi maana nimekuja unajua nimemkuta kavaa vipi kofia unajua mwanangu? Kavaa kofia umeona hivi? Hivi unaonaje mbele hivi? Unaonaje?
Kama hivi
Ah, wow, ah. Usela huu usela.
Sio usela.
Kweli unaona? Kweli unaona?
Mimi naona.
Maana atuongee tu kweli. Hivi anaona kweli vizuri?
Hao ni vizuri.
Hii kofia na uwezo wa kuivaa hivi hivi. Lakini lazima tu kofia yani, na hapo unaweza ukamvua hapo ukamkuta na bonge la kiduku. Unaona?
Huyo ni Ibrahim Ishaka, mchezaji wa Alliance, na huo ndio ubaharia wenyewe. Sasa unavaa kofia kwa namna ya kuficha macho, alafu kumbe juu na bonge la kiduku, alafu sio kisafi sana. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.